Yanga ya wazidi kete Simba kwa striker Mkongo. Imetaarifiwa kuwa mabosi wa Yanga ni kama wameanza kuwafanyia undava wapinzani wao wa jadi Simba kutokana na kumpandia dau mshambuliaji wa Vipers ya Uganda Lobi Caesar Manzoki mwenye asili ya DR Congo. Manzoki ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Uganda akiwa amefunga jumla mabao 18 msimu huu katika ligi ambayo imeshamalizika. Mshambuliaji huyo mwenye asili ya DR Congo lakini akiwa na uraia wa Afrika ya Kati tayari ameshafanya mazungumzo na timu zote mbili, huku kila upande ukiweka ofa yake mezani na kumwachia mchezaji kuamua mwenyewe. Champion inafahamu kuwa Yanga walikuwa wa kwanza kuzungumza na mshambuliaji huyo, lakini wakajiweka pembeni kabla ya Simba kumfuata fasta na kufanya naye mazungumzo pamoja na kumpa ofa yao. Taarifa kutoka Champion inaeleza kwamba imefichua mabosi wa Yanga wamerejea tena kwa striker huyo wakiwa na dau la shilingi milioni 92 ambazo ni sawa na dola 40,000, huku Simba wakidaiwa kuweka mezani kwa mchezaji huyo ofa ya dola 35,000 ambayo sawa na shilingi milioni 81. Na nukuu, Yanga wamerejea tena kwa Manzoki lakini wamemfuata na ofa yao ambayo ni dola 40,000 wakimtaka akubali kujiunga nao kwa ajili ya msimu ujao, na tayari walishafanya naye mazungumzo kabla ya Simba. Simba wao walimfuata baadaye ile ya Yanga, lakini walikuwa na ofa ya dola 35,000 ambayo kwa upande wa mchezaji mwenyewe hawakuwa wamefikia makubaliano, maana licha ya kumtajia lakini bado walimwambia hadi wamalize ligi. Hivyo lolote linaweza kutokea kati ya kwenda Yanga au Simba, japo kuwa mchezaji anaonekana kama anaitaka Simba, alisema mtu wa taarifa. Champion lilimtafuta mshambuliaji huyo kwa njia ya simu ambayo ilikuwa inaita muda mrefu bila kupokelewa na wakati mwingine kukatwa kabisa. Kwa upande wa ofisa habari wa Simba Ahmed Ali amewataka mashabiki wa timu hiyo watulie kwa kuwa muda sio mrefu wataanza kushusha vitu vya maana, huku akisisitiza muda usajili ukifika kila kitu kitakuwa wazi.